Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Hamna macho, hamsikii, akili zenu hazitumiki. Ulimwengu mzima, mashariki na magharibi, watu wanalia, kakundi fulani kanapanga sheria sababu ya kutaka wao wajinufaishe, wafanikishe yale wanaoyataka yawe ndiyo yatakayekuwa. Sasa Waislamu mliotoa shahada, nyinyi sio mbumbumbu. Allah amewapa akili, Allah amewapa macho, Allah amewapa masikio. Macho yenu yaone, msipelekwi kwa maviziwi, msipelekwi kama watu vipofu. Muislamu hapelekwi kama kipofu. Muislamu ana macho yaone, Muislamu ana masikio yasikie, Muislamu ana akili atofautishe kizuri na kibaya. Ndugu yangu Muislamu, aadauna la yanamuna, maadui wa Uislamu na maadui wa Waislamu hawalali, hawalali, na malengo yao wahakikishe nyinyi Waislamu wanawatoweni katika Uislamu. Katika Suratul Baqara aya ya 120 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, anakwambia wewe Muislamu, aya hii imekuja kwa kiapo, imekuja kwa kiapo, imekuja kwenye mfumo ambao kama una masikio usikie, kama una akili uweke. Allah nasema walan tarda anka alyahudu wala naswara hatta tattabi'a millatahum. Wewe umetoa shahada, wewe umekubali kuwa Muislamu, wewe umekubali kuwa mfuasi wa Nabii Muhammad. Allah nasema kamwe kamwe Myahudi yoyote na Mnaswara yoyote hatokuridhia, hatokupa amani wala usalama mpaka atahakikisha anafanya vitimbi vya aina yoyote mpaka Uislamu utupe, ufate mila yao.